Tu msamaha, mke wangu, nifanya ujinga. Nini wakati nakula take away ndio ikawa. Kwa sababu usifikiri mwanaume kupita na mpango wa kando kwamba hampendi mke wake. Ni take away tu. Asema ngoja tunile kidogo alafu tarudi nyumbani. Kwa sababu kuchukua take away hakimaanishi utaki jiko lako. Mwambie tu kweli, nilikuwa sijaokoka, nilikuwa nakuja kanisani na pretend Yesu sina, ndio maana pepo la uzinzi linaniendesha, lakini sasa naamua kuokoka, kukabidhi maisha yangu kwa Bwana Yesu. Sitarudia warai, sitarudia, nimeokoka. Lakini kabla ya kuokoka, hawa ambao hawana baba zaidi yangu, mimi ndiye niliyewaleta duniani. Amen. Kwa hiyo Yesu anioshe dhambi zangu, lakini hawezi kufuta wale watoto. Unajua kwa nini hii dhambi naikemea sana? Kwa sababu watoto wako street huko wanaokota machungwa, mama yao aliwadanganya kwamba ulikufa. Wakati watoto wanamuuliza baba, mama yuko wapi? Baba yuko wapi? Alisema baba yenu alikufa, alipata ajali. Hebu mwangalia huyo mwanaume uliyekaa naye, mwambie hivi, wewe tunayekuona ni mzimu, ni maiti? Wewe tunayekuona ni marehemu anayetembea? Wewe tunayekuona ulikufa mwaka gani? Katoto kanalia, kako kwa dustbin, kanasema Mungu, ulimchukua baba kabla hajanilea. Ulimchukua baba mimi naokota machungwa, naokota mikate. Ulimchukua baba mapema kabla hajanisomesha, kabla haja Mungu. Lakini katoto hakawezi kusikia sauti ya Roho Mtakatifu. Sauti inawezekana inamwambia baba yako hajafa. Yuko pale anapiga mapambio. Hajafa. Alafu na wewe umekuwa jasiri. Yaani umekomaa. Huna habari. Na hivi na ubiri unasema hivi Pastor Amos alikosa wahubiri mpaka natuletea huyu. Mimi ndiye right preacher kwa maisha yako, ambaye